Mara nyingi tunaona Mungu anahusika kwenye mazuri tu, lakini sio hivyo. Wakati mwingine Mungu anahusika pamoja na mabaya kwa ajili ya kumjaribu mtu apate kumwona uimarifu wake yupo katika hali gani katika kuimarika kwake. Na tufahamu wazi, hakuna jambo lolote lililoko duniani liwalo lolote unalolijua kwamba lilikuwepo kwa sababu pengine kuna vitu vilifanya vitu hivyo vikawa. Kumbuka wazi, kila lililoko duniani Mungu ndio mwenye nayo yote, ndio mwenye kufanya yote, na ndiye aliyefanya yote. Yote hayawezi kuwapo kwa mtu kama Mungu hajaruhusu yawe mazuri ama mabaya. Kwa ndio maana katika mazuri unao sehemu ya kuongea na Mungu, na katika mabaya unao sehemu ya kuongea na Mungu. Maana huyo ndo mwenye kuhusika nayo yote, na huyo ataangalia nia yako katika lile unaliongelea lipo katika fungu gani, na unatamani lifanyiweje katika kwako kuangalia kwako, na katika kwako katika kujua kwako, na katika kwako kuyatambua. Na hii haihusiani na mtu kwamba jirani yako atakupa ufanyike wewe msaada kwake. Ndiyo maana likitokea jambo lolote baya kukuhusu, usiwe na haraka, tafakari. Hata kama mtu amekufanyia baya, tafakari upate ufumbuzi wa namna gani ili jambo upate kuliepuka.